Mama Samia oye! Mbunge oye! Mwenyekiti oye! Baraza la madiwani oye! Pikipiki 9 zilizotolewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwezesha watendaji wetu wa kata kupata usafiri na kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kama mnakumbuka, makamu wa rais aligawa vifaa hivi akiwa Dodoma na akatoa maelekezo kwamba pikipiki hizi wakabidhiwe watendaji wa kata. Na watendaji wa kata mko hapa, maelekezo ni yale yale ya makamu wa rais, siongezi chochote. Na alisema hivi, pikipiki hizi, vifaa hivi ni kwa ajili ya matumizi yaliyoelekezwa, matumizi ya serikali, sio kwa ajili ya matumizi binafsi. Pikipiki hivi si hazigeuzwi, ina element mbili, msigeuze kuwa bodaboda. La pili, makamu wa rais alielekeza vitunzwe na visibadilishwe matumizi. Kwa hiyo maelekezo yale yale ya makamu wa rais, na kabidhi pikipiki haya kwa maelekezo yale yale ya serikali ambayo makamu wa rais alitoa kwa watendaji wote nchini. Kwa hiyo sitarajii kuona pikipiki hizi zinafanya kazi zingine. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuondoa changamoto ya usafiri kwa watendaji wetu. Na watumishi, nataka niwaambieni, kama kuna kipindi nzuri kwa watumishi wa umma kufanya kazi kwa ari na moyo ni kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6. Kwanza ameboresha mishahara, ameboresha, amelipa madeni, ameboresha stahiki zenu, sasa anaboresha na usafiri. Kwa hiyo niwaombe muongeze ari na moyo wa kufanya kazi. Pale ambapo rais wetu anatutendea, anatuwezesha, na sisi tuonyeshe jitihada. Leo unaye pikipiki, sitegemee utakaa ofisini. Hii mvua zinaanza kunyesha, tembeeni, wahimizeni wakulima wazalishe kwa nguvu, msikae ofisini. Hii sio pikipiki ya kukaa nayo ofisini. Jambo la pili, na nimtake mkurugenzi wa halmashauri ya mji, maagizo ya serikali, pikipiki hizi ni ya watendaji wa kata, sio ya mainjinia wa halmashauri. Wachukue hela zao, watumie mapato yao ndani kumnunulia injinia wao pikipiki, sizo hizi. Pikipiki ikabidhiwe kwa mtendaji aliyepangiwa pikipiki ile ya Korogwe mji, na haya matumizi haya yasibadilishwe. Na tulimwambia ailete hapa tukabidhi kwa pamoja. Kwa vile mpaka sasa hivi hajafika, mimi nakabidhi hii na maana yake nimekabidhi na ile ya Korogwe mji.